Wimbo namba 136. Unifundishe Baba, imba. Unifundishe Baba ile njia ya sala, uniendeshe sana, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Unipe pendo Baba, watu kuwaokoa, nyumbani na mjini, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu, na unifahamishe wakati ndio mfupi, unibidishe Bwana, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu. Uniongoze Baba, niwe kama Yesu. Basi kwa kichwa tupige magoti tuombe na tuombe. Baba yetu uliye mwema, mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, bahari na vyote vilivyomo, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu, wewe ambao umetujalia afya, uzima na uhai. Baba, tunanyenyekea watoto wako miguuni pako, tunaomba uturehemu na utakase kabisa roho zetu, nia zetu na mawazo yetu. Ni wakati huu tena ambapo watoto wako tunajikabidhi miguuni pako. Tunaomba Baba Roho wako mwema, tunaomba uongozi wako tunapoenda kujifunza neno lako. Sisi tuliomo humu ndani na wale ambao wako mtandaoni, Baba, huko sehemu mbalimbali tunawakabidhi miguuni pako. Tunakusihi sana, zungumza nao, gusa mioyo ya watoto wako, na zaidi sana tunakusihi Baba, tuwasaidie tuweze kufahamu nyakati tunazoishi kwazo. Tuongoze Baba yetu, hatuwezi kwa nguvu zetu, ila wewe pekee unaweza kutuongoza. Asante kwa kuwa umesikia, na tunaleta maombi haya katika patakatifu pako mbinguni kwa imani tuliyo nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Wapendwa mlioko humu ndani, amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.
Amina.
Lakini na wale pia ambao mko online, na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Nawakaribisha sana na niombe sana pale ambapo utapata ujumbe huu, wewe uliyeko online, na kusii jambo moja. Ukipata ujumbe huu tafadhali sana sambaza, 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 share. Lakini pia hakikisha pia unakuwa ukijifunza sana ujumbe huu, nifuatilie mpaka mwisho, maana najua hautapoteza MB. Baada ya kusema hayo machache, niseme kwenu ambao mko hapa Sumbawanga, tunapoanza juma hili niwasihi sana tupende sana kujikabidhi kwa Mungu, kwa sababu Nyakati tunazoishi kwazo ni nyakati ambazo zinahitaji watu wazame sana magotini. Kwa hiyo niwaombe sana kila mmoja, ni wakati ambao hatutaki kukaa yani kana kwamba hatuoni dalili za ujio wa Yesu Bwana wetu. Hapana, tunatakikana tukeshe. Sawa wapendwa, eh?
Ndio.
Tukianza na kitabu kile cha Marko sura ya 13, Marko sura ya 13, mtumishi unaweza ukaenda pamoja na mimi ukanisomea, itakuwa ni jambo jema. Ukaenda sura ya 13 fungu lile la 35, kuna kitu ambacho tunatakiwa tuseme. Hebu tusome hapo.
Marko 13 fungu la 35 inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba,
Ndiyo. Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni, ni
kwamba ni jioni, au kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbi,
ndiyo, au awikapo jimbi,
au asubuhi.
au asubuhi. Naona onyo kubwa hapo linatolewa ni kukesha. Hebu nenda usome fungu la 37 la mwisho.
Anasema, na hilo niwaambialo ninyi,
Hilo alilowaambia Yesu wanafunzi wake, yaani neno lilikuwa linatoka kwa Yesu kwenda kwa wanafunzi wake. Anawaambia hili ninalowaambia ninyi, siwaambii nyinyi peke yenu. Nazungumza na akina nani?
nawaambia wote kesheni.
Nawaambia Wasabato wote, fanyeni nini?
Kesheni.
Kesheni. Somo lililo mbele yetu linaitwa zahama iliyo mbele yetu. Zahama iliyo mbele yetu. Wapendwa, tunaishi katika zama ambazo ni za kutisha, nyakati ambapo kila anayenisikiliza ni wakati ambapo anatakikana kutafuta Mungu, kuwa na uhusiano na mbingu kuliko wakati mwingine wowote umewahi kuwako. Na nikwambie mpendwa unayenisikiliza, sitalia amani kabisa kwako, nitalia kuleta maonyo ambayo ninayaona ndani ya maandiko matakatifu. Na nikwambie tena, twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14.
Ufunuo
Sura ya 14.
Ufunuo.
Na Ufunuo sura ya 14, naomba uende nami katika fungu lile la 9. Kuna maneno hapo yanasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema, na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu
akawafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata huyu malaika akasema kwa sauti kuu,
mtu awaye yote, mtu awaye yote
ati mtu yeyote
akimsujudu huyo mnyama.
Kidogo kwanza. Unajua wapendwa, tunapozungumza jumbe hizi za malaika watatu, tunapoanza na ujumbe wa malaika yule wa kwanza katika Ufunuo 14 aya ya 6, anasema mcheni Mungu na kumtukuza. 6 na 7. Anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Anapoanza neno mcheni Mungu, anaanza na kundi kubwa la watu. Tuko sawa eh?
Ndio.
Na kadri tunavyoenda, malaika wa pili analia banguko la Babeli, anazungumza watu wengi. Lakini anapofika kwenye onyo la malaika yule wa tatu, anazungumza na mtu
Mmoja mmoja.
Na ninakuomba hapa, natafuta mtu anayeweza kuelewana na huu ujumbe ili aweze kuokolewa. Wapendwa, anasema mtu awaye yeyote
akimsujudu huyo mnyama,
akisujudu huyo mnyama na sanamu yake,
na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
au katika mkono wake,
au katika mkono wake,
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu,
huyo mtu atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu
iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
na hiyo imetengenezwa pasipo kuchanganywa na maji,
katika kikombe cha hasira yake,
katika kikombe cha hasira yake. Asante sana. Sikia wapendwa, hapa neno la Mungu linatoa onyo kwa mtu, sio onyo kwa watu wengi kwamba wako kwenye kundi. Onyo kwa mtu.
Mimi nataka nizungumze habari ya onyo kwa mtu, ambalo hilo onyo linapopita kwa mtu na mtu, linapopita kwa mtu na mtu, ndipo watu wengi wanahusika. Lakini hapa malaika anazungumza akisema mtu awaye yote. Kwa nini wapendwa? Anazungumzia hapa vitu viwili. Anasema ni sanamu ya mnyama atakayeipokea, lakini pia kuna alama ya mnyama au chapa ya mnyama. Nataka nizungumzie haya mambo mawili kwa sababu wapendwa, zama tunazoishi kwazo ni wakati wowote unaweza ukajikuta umeingia katika haya mambo. Wapendwa, mnanisikiza vizuri?
Ndio, tunasikia.
Nataka tuangalie kwanza nini maana ya sanamu ya mnyama ambayo tunaambiwa tusiungane nayo, sawa? Au tusije tukaipokea, sawa? Anasema hivi kwenye Great Controversy hiyo 44 445 paragraph 1, 445 paragraph 1, 370 ya Kiswahili. Anasema wakati makanisa makuu ya Marekani yatakapoungana katika yale mafundisho, ngoja kidogo tukubaliane ya kwamba tunaishi katika wakati ambapo makanisa ambayo makubwa, tena nasema kule Marekani, yanaungana katika mafundisho. Ngoja kidogo, hebu nisome hii haya alafu nitazungumza. Yanapoungana katika mafundisho wanayoyashikilia kwa pamoja, wataishawishi serikali kuyatia nguvu kisheria maagizo yao, sawa eh? Na kuzitegemeza desturi zao. Ndipo Marekani ya Kiprotestanti itakapokuwa imeunda sanamu ya utawala wa kidini wa Rumi, sanamu ya mnyama. Ndipo utoaji adhabu ya serikali kwa wale wanaopinga utakuwa jambo lisiloepukika. Sikia hapa anazungumza kitu kimoja kwamba makanisa makubwa ya Marekani yataungana katika mafundisho, sawa?
Ndio.
Makanisa yanapoungana katika mafundisho na unajua dini nyingi zimeibukia kule.
Ndio.
Japo zipo zingine ambazo zimetokea maeneo tofauti tofauti, kwamba makanisa mengi yanaenda kushikana, kuungana, sawa, ila yanaungana katika mafundisho. Na wajua kuna watu leo wanahubiri sanamu ya mnyama tayari ipo na imeshakamilika. Mimi nasema ipo ila haijakamilika. Sawa? Kwamba makanisa yataungana tena katika mafundisho. Yaani fundisho la Romani litakuwa linapatikana kwa Wasabato na fundisho la Wasabato litakuwa linapatikana kwa Pentekoste. Mafundisho ya Pentekoste yatakuwa na Anglican, KKT, haya makanisa yote, si Baptist, kila kanisa yataenda kuungana katika mafundisho na yatakuwa yanalia mhubiri Yesu, waachana na mengine. Sawa? Halafu yakishaungana namna hiyo, kuna kitu yanakifanya. Roho ya unabii inaniambia yanaenda kuishawishi serikali. Sasa kidogo kidogo tu, ili wakaungane katika mafundisho. Maana yake kabla ya hapo mwanzo mafundisho yao yalikuwa hayafanani. Sasa ili wakaungane, wanaenda kuunganaje? Wanaenda kuungana kwa kuacha misingi yao ya kwanza, kwamba hiki kitu mimi kinamuuzi Mkatoliki au kinamuuzi mtu wa kanisa jingine, sasa naachana nacho ili niweze kufanana naye. Na hicho kitendo kiliwahi kutokea tu zamani katika kipindi cha kanisa la Pergamo. Lilipojiinua likaacha mafundisho ya kwanza, ndicho ambacho kitaenda kujirudia. Kwa hiyo watu, makanisa mengi yataenda kuacha misingi yao ya kwanza ili waungane na wengine, na wanapoenda kuungana wanakuwa chini ya kiongozi wa nini? Wa makanisa. Na wameshamchagua tayari, ni yule kiongozi wa kanisa Katoliki anaitwa nani?
Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu kwao, wa kwao huyo. Anajiita Papa, ni Baba Mtakatifu wa kwao, si wetu. Sisi tuna Baba Mtakatifu mwingine.
Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Wanatengeneza baba yao mtakatifu mwingine, si wetu, hapana. Sasa na hiki kitu mimi hata siogopi kusema, mimi nasema tu. Huyo ni baba mtakatifu wa kwenu, si wangu. Na naomba, siko na lengo la kuumiza hisia za mtu ninapozungumza haya. Pole, mimi siko na lengo la kuumiza hisia zako, ila mimi niko na lengo la kuwasilisha ukweli ambao naufahamu. Hisia zako ukiumia, mimi nakupa pole, ila nakushauri uchunguze kama hiki kitu ni kweli, na kama ukigundua ni kweli, fata, si lazima upinge. Sawa? Kwa hiyo yakishatengeneza yani yameshatengeneza kiongozi wao mpaka sasa, wameshatengeneza kiongozi wao ambao ni papa, eh? Sasa jukumu kubwa lililobaki ni nini? Takuja kuona alama ya mnyama, sanamu ya mnyama hasa ni nini. Tunaendelea hapa kuangalia. Anasema ndipo makanisa ya Kiprotestanti yatakapoenda kushawishi serikali itie nguvu sheria na maagizo yao waliotengeneza, desturi zao. Yaani haya ni sheria, ni desturi walizoziwekea. Sasa wanaenda kuishawishi serikali iachane na yale ambayo yani serikali ichukuane na yale ambayo makanisa mengi yamefanya nini?
Yamepatana.
Yameungana. Na kwa sababu wanasiasa wengi ni waongo. Nimesemaje? Wanasiasa wengi ni nini wapendwa?
Wanasiasa wengi ni waongo.
Ni waongo. Kwa nini? Wao wanaangalia tu wengi wape, hata hawaangalii fakti, hawaangalii ukweli. Wao wanaangalia wengi wanataka nini. Sasa makanisa haya kwa sababu ni kitu ni wengi, sawa? Wameenda pale, wameungana, wameacha misingi yao. Na kwa sababu ni watu wengi, sasa wanaenda kupata kibali kwa serikali. Sasa serikali na yenyewe inashawishiwa. Kumbuka kwamba baba anayejiita Baba Mtakatifu ni mtumishi mwaminifu wa shetani, na shetani kazi yake kubwa ni deceiver,
Mdanganyifu.
mdanganyifu. Naomba twende na mimi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8 aya yake ya 44. Hiyo ni sifa kubwa ya shetani kabisa kabisa. Na ninazungumza nikisema yeyote anayeufanya muungano wa makanisa hajui roho inayomuongoza, kwa mujibu wa Luka 9:59. Hajui roho iliyo ndani yake. Hapana. 9:55 Luka. 9:55 Luka. Hajui roho iliyo ndani yake. Hiyo ni roho ya shetani ya kuacha mafundisho uliyokuwa umepewa na Mungu, halafu unaingia sehemu ambapo Mungu hajakuagiza ufanye, halafu unaanza kuita na watu waingie pale. Hiyo ni za hata adabu hiyo haitaina. Soma
Yohana 8 aya ya 44, pumzi ya Mungu inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
44 Sawa. Yesu anaambia watu Wayahudi wa kipindi kile, akawaambia baba yenu ni shetani
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
na tamaa za baba yenu mnapenda kuzifanya. Subiri kidogo hapa, mtu ninasoma hii, hicho kitu ninakisoma ninakirudia. Mwadventista yeyote anayeweka mkono wake kuungana na ulimwengu katika makanisa, baba yake ni deceiver, baba yake ni shetani. Hiyo kazi hakuna mtu aliwahi kupewa dunia hii. Soma sasa.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Huyo shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo.
wala hakusimama katika kweli,
Changamoto yake shetani hakuwahi kusimamia kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Na yeyote mtu anayenisikiliza ambaye katika zama hizi hataenda kusimamia ukweli, namwambia tena ni sifa ya baba yake nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Nikisema hivyo tuwe wawazi wapendwa. Na kwa sababu shetani hana hiyo kweli ndani yake, ndani ya shetani kuanzia kichwa mpaka nyayo hamna nini?
Kweli.
Kuanzia ngozi, kama ana ngozi japo ana mwili wa malaika, kuanzia kiungo chake cha ndani mpaka cha nje, yeye hamna nini?
Kweli
Kweli. Na anaposema uongo huwa anasema yake nini?
mwenyewe.
Mwenyewe. Sawa? Sasa ana wakala ambaye ni papa, sawa, wakala wake anayeshawishi makanisa saa hizi, na akaweka yote chini, akashinda yeye katika wakachaguana, wakaweka kiongozi, akashinda yeye.
Sasa anaposhinda yeye anaenda kushawishi, kudanganya serikali kwamba fateni haya, fateni haya. Sawa? Kwa hiyo serikali inadanganywa kwa kufuata mapenzi ya nini? Ya madhehebu yaliyoungana, lakini yakiwa chini ya Rumi. Nakuja nakwambia wanapoungana Rumi inabadilika, hakuna, utakuja uone. Sawa? Kwa hiyo serikali inakuwa inatekeleza desturi na kanuni na maagizo ya nini? Ya makanisa. Hiyo ndiyo hatari. Volume 5 236 paragrafu ya 3. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 236 paragrafu ya 3. Biblia inasema hivi. Ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 sura ya 25. Anasema ulimwengu, kumbuka amesema pale kwenye haya tuliyotoka ile ya Great Controversy 445, sawa? Amesema hivi, wale watakaopinga, sawa? Ndipo watakaopinga watapewa adhabu. Yaani adhabu kwa wanaopinga muungano huu wa makanisa itakuwa ni jambo ambalo sio la kufanya nini? La kuepukika.
Kuepukika.
Sasa nabii anasema tena, Shuhuda kwa Kanisa gombo la 5 236 paragrafu ya 3, anasema ulimwengu uko kinyume nasi. Makanisa yanayopendwa yako kinyume nasi. Makanisa maarufu yako kinyume nasi. Sheria za nchi hivi karibuni zitakuwa kinyume chetu. Ikiwa kuna wakati ambapo watu wa Mungu wanapaswa kushikamana pamoja ni sasa. Ni sasa. Makanisa yako kinyume chetu yenyewe sio mpaka kesho, ni saa hii. Yako kinyume na kila msabato anayepeleka ukweli. Maana makanisa yalishakataana na Yesu kitambo. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yako kinyume chetu. Sawa? Ulimwengu tu kiujumla, kwa sababu ni wa kupenda dhambi, uko kinyume na kila mtu wa Mungu anayeshika nini? Kweli. Sasa kilichobaki ni sheria za nchi kuwa kinyume na nani?
Na Mungu.
Na watu wa Mungu. Sanamu ya mnyama ni nini hasa? Pambano Kuu 370 440, Great Controversy 445 paragrafu ya 2 nasema hivi: sanamu kwa mnyama huwakilisha huo muungano wa Uprotestanti ulioasi ambao utatokea wakati makanisa ya Kiprotestanti yatakapotafuta msaada wa nguvu za serikali kulazimisha dogma zao, kulazimisha mafundisho yao. Dogma ni nini? Mafundisho ya imani ambayo watu hulazimishwa kuyakubali bila kuhoji. Naona hiyo? Yaani dogma unalazimishiwa tu, wewe ni kukubali tu.
Bila kuhoji.
Bila kuhoji. Wewe kubali tu bila kuhoji. Sasa hiyo nayo si dini ya Biblia ya kulazimishana. Anasema chapa ya mnyama bado haijabainishwa. Sawa pendwa, eh? Na ninapozungumza chapa ya mnyama nasema bado haijabainishwa, namaanisha alama. Lakini sanamu ya mnyama tumeona pale inamaanisha muungano wa Uprotestanti ulioasi utakaotokea na makanisa ya Kiprotestanti yatakapotafuta msaada wa nguvu za serikali. Kwa maana yake ni nini? Serikali itakuja kulazimika kutia pumzi, kutia nguvu ile sanamu ya mnyama inene. Sawa? Kwa hiyo ikitokea hivyo, ndio ule muungano wa makanisa unakuwa umefanya nini?
Umekamilika.
Umekamilika. Lakini kwa sasa umekamilika au bado?
Bado.
Bado haujatiwa pumzi. Ndio tunaona saa hii Marekani wanachagua rais aliyekuwa ametoka, na hiyo kuna vitu alikuwa hajamaliza kutimiza, ndio maana alitoka, lakini baadaye anasema atarudi, si ndio? Wanadai wenyewe atarudi, na kweli amerudi Trump, eh? Sasa yule kuna hatari ya kukutana na haya mambo nayo yasema. Ni zama ambazo ni za kukutana nayo, kwa sababu alishindwa kuyatimiza akiwa kwa madaraka. Sasa anarudi tena atimize. Ngoja uone itakachotokea. Najua tumesoma vitu vingi, tumesoma tu hatujakutana navyo hata. Ngoja uje uone sasa. Sikia. Review and Herald Hii uone Roma ilivyo ya uongo. Imedanganya wengine wote. Halafu hiyo Roma ilipodanganya wengine wakajua itabadilika. Sasa hii ikawaambia, nikaona clip wanaongea wako na Wasabato, mikutano ya dini. Kaambia si tumebadilika. Roma inawaambia imefanya nini? Imebadilika. Sasa hiki kitu ndugu zangu ni uongo. Roma ni mdanganyifu.
Chui.
Yani Ni mfano wa chui.
ni mfano wa chui.
Ni ya uongo. Yani imekaa nao kwa kikao. Ikawaambia hivi, tunabadilika sisi, hatuwatesi tena. Tuliwatesaka zamani, tunaomba. Ikaambia pole, nisameheni. Hatari sana. Review and Herald. Tarehe 1 mwezi wa 6 wa mwaka 1886. Naomba tu niende tu taratibu tu. Anasema hivi. Hata hivyo muungano huo, sanamu ya mnyama hiyo inapoundwa, hautafanyika kutokana na badiliko katika Ukatoliki. Sasa kwa nini? Rumi kamwe haibadiliki. Inadai kwamba haiwezi kukosea. Ni Uprotestanti utakaobadilika. Yaani kwa sasa hivi mimi nawaambia tu, kwa Sabato General Conference imezika Nabii Ellen G. White, hata hawapaswi kusoma hata vitabu vyake. Maana yeye aliwaambia msiungane kwa sababu Rumi itafanya nini? Itabadilika. Saa hii wamegeukana wakaanza kuita Ellen G. White muongo. Unajua tunaposoma haya, ndugu zangu mnaonisikiliza hapa saa hii, tunasoma haya kuamshana, maana saa hii tunatakikana kufanya mambo ambayo hatukuwahi kufanya tena. Yaani toka tulikotokea kule hatukuwahi hata kuyafanya tena. Yaani itabidi tuwe na uzoefu ambao hata hatukuwahi kuwa nao. Sikia. Watakaobadilika ni Uprotestanti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni nini? Mafundisho ya makanisa yote, Sunday Keepers wote na Waadventista wa Sabato walioingia pale, wote wana vikitabu vyao vinaitwa kanuni. Uongo kweli?
Kweli.
Wote wana vitabu vyao, vitabu vidogo vidogo kama kanuni zao, sheria zao. Sasa hivyo vikanuni vyote saa hii wameweka mfukoni. Unajua hata kanuni, ndio maana wakaweka kanuni za kubadilika badilika, miaka mingapi wanabadilisha, hii wanabadilisha. Sikia. Wote watabadilika kufuata Rumi, lakini Rumi haitafanya nini?
Haitabadilika.
Haiwafuati wao hata na hata kubadilika haibadiliki, wao ndo wataifuata.
Itawaongoa.
Na kanuni yani sasa hizi Wasabato wanaenda nenda kuwahubiria, tunaenda kuwahubiria, tunapeleka, alafu cha ajabu wanaongoka wao. Ni kama tu mtu anayebaki mle anasema baki tu mumu kwa kanisa, si ndio?
Ndio.
Mimi hata simkatazi, we kaa hapo. Ila sasa nakupa tahadhari, utaongolewa, hujaiona. We kama uko pale, pigia kelele hapo basi. Piga kelele sasa hapo uone kama hujafukuzwa. Na ukifukuzwa si utabaki hapo, unahamia mji mwingine, unahama hivyo hivyo, wewe utakuwa wakufukuzwa hivyo. Ni sawa. We hamia tu. Ila ukikaa pale si kwamba unyamaze, hapana, hujaruhusiwa na wewe upige kelele. Lakini ujue pia unayempigia kelele hata hayuko hapo. Najua unaweza ukapiga kelele kwa Gani Diop huko huko Sumbawanga huko. Gani Diop huko Sumbawanga huko. Piga kelele kwa Gani Diop. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba hata unayempigia kelele hata hayuko pale, na aliyeko pale hata Sumbawanga hapa hapa. Hata mshiriki wa chini ni yule ambaye anafuatilia sana matukio ndo anaweza jua. Wengine hata kujua tu hawajui, hata ukimwambia tu habari ya General Conference hata hajui. Sasa hao ni watu waaminifu wa Mungu, wako pale. Na mimi sijakataa, wako pale. Lakini pia kutoka kukufanyi uwe mtakatifu, hivyo unanielewa?
Ndio.
Kutoka kukufanyi uwe mtakatifu, maana kuna makanisa mingi ya wana matengenezo nao ni tabu tupu. Hii Mungu atusaidie sana. Tabu tupu. Sikia. Pia kanuni zao zote zitafanya nini? Zitabadilika, isipokuwa kanuni za Rumi.
Ile katekisimu ile haibadiliki yenyewe, ila vikanuni vya kanisa vyote vitabadilika, vyote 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 vyote. Ila katekisimu ya kanisa Katoliki haifanyi nini?
Haibadiliki.
Haibadiliki yenyewe, utaikuta. Na unajua kabisa kwamba mifumo miwili itakayobaki mpaka mwisho na itagombana ni ya Mungu, Biblia na roho ya unabii, na ya Katoliki. Ya Mungu ni Biblia na roho ya unabii. Usiniletee kanuni mimi umenibebea kwa kitabu fulani ka kwenu. Biblia na roho ya unabii, sawa? Halafu hiyo ndio itaenda kugombana na mfumo wa Kikatoliki Babylon. Na itafikia sasa, sawa? Rumi itawaongoza mataifa, yani makanisa yote, kwenda kuomba nguvu serikalini, na serikali itakuwa ikipeleka mbele makusudi ya Rumi. Ni serikali ya Marekani itakuwa ikifanya hiyo. Yani watu viongozi wote wa serikali ya Marekani watageuka kuwa tu wahubiri wa kanisa Katoliki. Hivyo Marekani itakuwa chini ya upapa na itakuwa ikifanya kazi ya kutangaza kanuni za wapi? Za Roma.
Za Roma.
Na hizo kanuni za Roma zitakuwa zinapingana na Biblia. Sasa ikiletwa kwa watu wa Mungu, SDA, wale waaminifu, mimi sizungumzii wale walioasi. Na niwaambie wapendwa, katika kila hatua kuna watu waaminifu wa Mungu kabisa. Na najua hawako tu kwa wana matengenezo. Kwanza wana matengenezo wengi tu hata hawaendi mbinguni. Kwa nini? Yaani kuna haki fulani wamejipa. Yaani ukifikia hatua ukaenda ukajipa haki, haijalishi wewe ni mwana matengenezo yupi, haikufanyi wewe usiwe Babeli. Yaani unaweza ukatoka kwenye mfumo wa SDA halafu ukafikiri kwamba umemaliza, na mkatengeneza tena mfumo wa kwenu, na huo mfumo ukawa ni mfumo sawa na wa Babeli, maana huna tofauti. Napiga mbele, napeleka injili mbele, unarudi na nyuma, maana huko nako kuna wako wamejificha. Matengenezo ya uongo mingi iko sahihi, imeanzishwa tu. Kwa hiyo hayo lazima wapendwa twende nayo. Kwa hiyo tunaona kabisa kanisa litaenda kuomba nguvu serikalini, na wale wanaopinga watakuwa wanapinga vitu vingapi wapendwa? Viwili.
Viwili.
Watakuwa wanapinga serikali ikifanya, kwa sababu serikali imelewa Roma kanuni zake. Kwa hiyo watu wa Mungu watakuwa wakipinga serikali na watakuwa wanapinga makanisa kanuni zao zinazopingana nini na Biblia, kanuni ya Mungu.
Kanuni ya Mungu.
Hiyo ndo kazi itakayokuwa ikifanywa na watu wa Mungu. Na unajua sizungumzi mambo ambayo yanatokea miaka 80 ijayo, miaka mifupi tu saa hii tu, hata haichelewi. Hivi karibuni, sijui ni lini, sijui ni lini, ila hivi karibuni, na naendelea kuendelea kusema hayo. Chapa ya mnyama nayo ni nini? Nafikiri tumeshaiona sanamu ya mnyama wapendwa, mpaka sasa tukubali kwamba haijakamilika, ila kwa kiasi kikubwa imeshafanya nini? Imeshaundwa, ila bado haijakamilika. Kukamilika kwake niitiwe nini? Pumzi na nini? Na serikali. Tuko sawa?
Ndio.
Sasa ishia hapo kwamba haijakamilika. Ngoja kidogo, nina maana yangu. Haijakamilika. Ngoja twende chapa ya mnyama. Chapa ya mnyama nayo ni nini basi? Anasema, sikia, naomba nisome Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, 117, sura kurasa wa 117 ya Shuhuda kwa Kanisa. Anasema ishara au muhuri wa Mungu huonekana katika utunzaji wa Sabato ya siku ya saba. Ni juma ngapi?
Jumamosi.
Jumamosi. Amina. Kumbukumbu yake Bwana ya uumbaji. Alama ya mnyama ni kinyume chake, yaani ni utunzaji wa siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili.
Amina.
Kwa hiyo chapa ya mnyama au alama ya mnyama, chapa na alama ni kitu hiki kimoja.
Kimoja.
Na naomba watu wa Mungu usichanganye hiki kitu.
Kuna sanamu ya mnyama tumeshaona ni muungano wa makanisa yote yatakapoenda kuomba nguvu wapi?
Serikalini.
Serikalini. Tunapokuja kuna hesabu pia, usije ukachanganya. Hesabu ya mnyama ni 666. Hiyo iko Ufunuo 13:18. Hiyo mimi sizungumzii. Nazungumza sanamu ya mnyama na alama ya nini?
Ya mnyama.
Ya mnyama. Sikia. Tunaambiwa alama au chapa ni utunzaji wa siku ya ngapi? Ya kwanza ya juma, Jumapili.
Ya kwanza.
Sawa wapendwa, eh? Lakini swali ni lazima tujiulize. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 8 117 117 ametuambia hivi: utunzaji wa siku ya kwanza ya juma ni chapa au alama ya nani?
Ya mnyama.
Ya mnyama. Safi. Swali nauliza roho ya unabii hivi, hiyo chapa ya mnyama, bado unasinzia? Hiyo chapa ya mnyama, je, imekamilika nayo? Gombo na Bado haijakamilika.
Bado haijakamilika. Ndio.
Safi. Bible Commentary Volume 7 977. Bible Commentary SDA Bible Commentary 977 anasema hivi, 977 anasema hivi, naomba tuende taratibu. Utunzaji wa Jumapili bado haujawa alama ya mnyama. Kwa nini? Wala hautakuwa alama ya mnyama mpaka hapo amri itakapotanguliwa, no, itakapotangazwa kuwafanya watu wote kuisujudia hiyo sabato ya sanamu. Wakati utakuja ambapo siku hiyo itakuwa ni jaribio, lakini wakati huo bado haujafika. Kumbe mpaka ufanye nini?
Utangazwe.
Utangazwe. Safi. Usije kaanza mtu anaenda kusali Jumapili saa hii na kuna waaminifu wa Mungu Jumapili wako pale sasa hivi, ukaanza kusema wameshapokea chapa. Wewe atuletea moto ambao haupo. Sawa? Kwa hiyo ikitangazwa wapi? Marekani na dunia nzima, inaanzia Marekani na kuja dunia nzima, si ndio? Ikitangazwa sasa ndipo itakuwa ni alama au chapa ya nani? Ya mnyama.
Ya mnyama.
Saa hii bado. Lakini je, hivi vitu ambavyo bado si watu wameshaanza kukifanya?
Ndio.
Na sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa na serikali, je, si na wenyewe bado? Lakini si wameshaungana huku, ila bado hazijakamilika.
Ndio. Ndio.
Sasa nisikilize vizuri. Hivi vitu viwili, sanamu ya mnyama na alama ya mnyama, ndugu zangu, vinapiga hatua taratibu taratibu, kwa uhakika, siri kwa siri, yani siri siri, tena kimya kimya, sawa?
Ndio.
Lakini kwa uhakika, na yatakuja kulipuka ghafla. Yani yote mawili yameshaandaliwa, ila hayajafanya nini? Hayajatimizwa. Unajua mtu anayeandaaga kwamba aje anawapanga ndege ili aje awapige kwa jiwe hili
Moja.
Ukiwa na ndege mwingine yuko kaskazini, mwingine mashariki, sawa, huwezi kuwapiga, sawa, kwa jiwe moja. Sasa nimetolea huu mfano tu, ili wapige unawaweka kwenye mstari mzuri. Sasa Ukatoliki, yani shetani anatumia Ukatoliki kuja kufanya hii kitu, itakuja kulipuka ghafla, sawa? Na hiki kitu ndo maana tunasikia kilio kwenye roho ya unabii. Kuna kilio kinasema tulijua hukumu za Mungu zinakuja, ila hatukujua kama ni mapema namna hii. Watu wanashtuka, hawakuwa hata wakujua, hamna. Basi ni wakati wa kuamka, ni wakati ambapo ni wa kuamka, kwa sababu kuna hatari ya kujikuta unashangaa mambo yameshafanya nini, yameshaiva.
Yameshaiva.
Kuna taabu inakuja kwa wote watakaoenda kinyume na serikali za kidunia, makanisa ya uongo yanayopendwa na jamii, Si unajua kuna makanisa yanapendwa sana. Hiyo iko. Na tumeona kabisa kwamba kama serikali itakuwa ikifanya hiyo, inaongoza, yani kanisa itakuwa inaongoza serikali, serikali itakuwa mtumishi wa kanisa. Kwa hiyo kanisa inakuwa inatumikishwa. Kwa hiyo watu wa Mungu wataanza vita na kanisa. Yaani watapigwa vita na kanisa, watapigwa vita na serikali. Lakini je, habari gani kwa jamii? Kwa nikusomee Great Controversy 40 paragraph 1. 140 paragraph 1. Hiyo nimechukua Kiingereza. 40 paragraph 1. 40 paragraph 1.
40 au 140?
40 paragraph 1. Anasema hivi: Wakristo zamani walishitakiwa kwa kusingiziwa kutenda uhalifu. Ngoja uone. Na naomba ufuatie hii nukuu. Wakristo walishtakiwa kwa kutenda uhalifu wa kuogopesha sana na kutangazwa kuwa ni chanzo cha majanga makubwa. Yaani Wakristo walikuwa wanashtakiwaga wao wanaletaga majanga nini?
Makubwa.
Makubwa. Njaa, eti? Njaa. Yaani mtu anakushtakia anasema wewe unaleta njaa, wewe unaleta tauni na matetemeko. Na pale walipogeuka kuwa watu wa kuchukiwa na kutuhumiwa na watu wengi, watoa habari hizo za uongo. Maana yake hapa ni waandishi wa habari. Wanaweza kukugeuka pia. Watoa habari hizo za uongo walikaa tayari kwa ajili ya kujinufaisha. Walikuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya mamlaka. Kwa hiyo watu wa Mungu watakuwa wakituhumiwa kama waasi dhidi ya nini? Ya mamlaka, kama maadui wa dini, yani serikali na dini, waasi wa serikali, maadui wa dini, sawa, na kero kwa jamii. Jamii itakayokuwa inawazunguka itakuwa ni kero, yani watakuwa wanaleta kero. Watu wengi walitupwa kwa wanyama wa mwitu au kuchomwa moto wakiwa hai katika viwanja vya maonyesho. Saba saba. Sawa. Saba saba.
Mandela.
Unapelekwa pale uwanja wa Taifa.
Mandela.
Sasa hiyo wanasema unajua leo ni stadium, kuna Simba na Yanga. Wewe ngoja, muda bado. Hivi karibuni wapendwa, tuziangalie vizuri hizo Simba na Yanga, zitakuwa ni dini na serikali. Ndio inachoenda kutokea pale. Watu wa Mungu dhidi ya dini na makanisa na serikali ambayo anaenda kutesa watu wa Mungu. Hiyo ndio itachezwa pale hiyo mechi. Swali ni mpendwa, mimi sikwambii haya nikuogopeshe, na kuuliza hivi tumejiandaa kweli? Tumejiandaa kweli? Sikia. Anasema baadhi walisurubishwa, wengine walivalishwa ngozi za wanyama wa mwitu na kutupwa katika uwanja wa maonyesho kwa ajili ya kulaluliwa na mbwa. Kwenye makambi ya kijeshi kuna mbwa wanafundishwaga vita.
20.
Sawa? Wanafundishwaga vita, ila hawajuagi hiyo vita hao mbwa wanaenda kugombana na nani. Nasikia askari anajipinda, ananyosha bunduki kulenga shabaha, anapiga, ila hajui anaenda anaandaliwa kwenda kupiga nani. Lakini haleluya, yuko Yesu ambaye yeye hapigwi, yeye atalinda watu wake.
Amina.
Hiyo ndio habari njema sana. Mara nyingi adhabu yao ilikuwa ikifanywa kuwa burudani kuu kwenye sherehe za serikali. Eti kwenye sherehe za nini?
Za serikali.
Za serikali. Leo tunasherehekea nini? Sherehe ya nani? Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Okay. Sawa. Kwenye sherehe hiyo tunakoelekea, watu wa Mungu, kwa sababu watakuwa wanapingana na kanisa na kanisa linasapotiwa na serikali. Kwa hiyo kwenye maonyesho ya kiserikali yatajirudia. Umati mkubwa sana wa watu ulikusanyika kuona na kusikia na kusikika kwa vicheko na makofi, kufurahia kufa kwao kwa maumivu makali sana.
Kama saa hii. Yaani unajua mipira na ubondia, wapendwa, ni shule za kufundisha ukatili. Na kama yuko mtu na ni Mwadventista msabato anapatikana huko, naomba labda atubu kesho, mbinguni hakanyagi.
Atubu leo, kesho mbali.
Atubu leo. Amina. Atubu leo labda. Mbinguni hakanyagi. Anaenda kujifunza ukatili ili siku ingine awe shabiki mzuri wa kushabikia watu wa Mungu wakiuawa. Ndio hiyo inatengenezwa hiyo. Shetani ni mjinga, ila anatenda kwa uelevu sana. Fanya mambo ya kipumbavu sana. Sikia. 610 paragraph ya 3, Great Controversy. Nini tena kina? Wapendwa, nazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo muda si mrefu watu waaminifu wa Mungu wanaenda kukutana nayo. Mateso katika mitindo yake mbalimbali, Great Controversy 610 paragraph 3. Mateso katika mitindo yake mbalimbali ni kuendeleza kanuni ambayo itadumu kwa muda mrefu kama shetani adumuvyo na Ukristo una uweza mkuu. Ni kweli. Sikia, hakuna mtu yeyote anayeweza kumtumikia Mungu pasipo yeye mwenyewe kujiandikisha katika vita dhidi ya jeshi la upinzani la giza. Malaika waovu watamshambulia vibaya sana wakipiga yowe. Naona hao washabiki eh? Ehe, ni washabiki. Ni lazima mtu wa Mungu mwaminifu ajiandikishe dhidi ya jeshi pinzani la wapi? La giza. Watu waovu wanaokemewa kwa mfano wa maisha yake wataungana na malaika waovu kutafuta namna ya kumtenganisha na Mungu kwa ushawishi wa majaribu. Haya yanaposhindwa, ndipo mamlaka inayolazimisha za kiserikali inapotumiwa kulazimisha dhamiri. Kabla haijatokea hayo, kabla ya nguvu kuna hiyo, kabla haijatokea kulazimishwa kwa nguvu, ni lazima watu wa Mungu wajiandikishe, na watazomewa, watashambuliwa wenye maofu shuti. Eti Maofu shuti.
Maofu shuti.
Nyinyi si mmefanya nini nini? Okay. Sawa. Inabidi wapendwa, kama tunakubali kutembea katika njia ya Yesu, hayo maneno ya kuitwa, hayo majina hayo, inabidi hata tujiite sisi. Yaani ujue kabisa unajiita ndani ndani kwamba ila mimi ni offshoot. Na ni kweli mimi ni offshoot wa mfumo wa GCSDA. Na mimi ni offshoot wa mfumo wowote unaoenda kinyume na Mungu. Call me NNM. Niite tu jina lolote. Ila tuzidishe kabisa kwamba mimi ni offshoot, sikubaliani na hiki. Na nisipokubaliana usinilazimishie. Unanifundisha, unieleweshe. Roho Mtakatifu ni hitaji, kwa sababu kwenye mateso kama hayo haiwezekani kushinda, wapendwa, kwa nguvu zako. Zekaria 4:6 inasema si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, bali kwa nini? Kwa Roho wa Mungu, asema nani? Bwana wa majeshi.
Majeshi.
Kitabu cha Evangelism 170 kinasema, sasa kidogo tu, kidogo nielezee kwanza afu nisome hii. Sikilizeni ndugu zangu mnaonisikia. Iko hivi, wakati tunaoishi kwao ni wakati ambapo hakuna hitaji kubwa kama hitaji la Roho wa Mungu. Narudia tena, wakati tunaoishi kwao tunahitaji Roho wa Mungu kuliko maelezo. Yaani kama tutacheza kidogo, wapendwa, kucheza cheza na dhambi, muda ninaokuambia huu haupo. Na shetani ni mjinga, ila anatenda kwa uelevu. Na kwa Biblia ni mjuzi wa maandiko, amejifunza kwa bidii, tena kwa bidii Biblia anajua, ila ujuzi wake anautumia kijinga, sawa? Anafanya vitu vya kipumbavu sana. Sasa sikiliza, huu ujuzi alionao, kama hatutaomba, sawa, hatutaomba kunyenyekea kuomba Roho wa Mungu Ujuzi wake kwa Biblia atatushinda. Ngoja nikusomee kwanza. Evangelism 170 anasema kushuka kwa Roho Mtakatifu juu ya kanisa kunatazamiwa kama jambo litakalotokea katika siku zijazo, lakini ni haki ya kanisa kuwa naye sasa. Yaani, unajua mtu anasema Sunday ile ikipita tutaenda kuingia loud cry. Sikia. Mimi sikukatalia hayo maneno, hayo maneno ni ya kweli, ila unaingiaje loud cry? Sio ukajikuta unajua tu, unaishia kujua, na siku wengine wanakimbia mapolini unaungana nao, alafu malaika akuletei chakula kule. Unarudi, jamani mimi kumbe ni mwenzenu huku, ila nilikuwa nimekimbilia kwa wengi. Hii hatari sana.
Alafu naenda kuwapeleka, twende nikuoneshe walipo.
Sasa mimi nimeona walipo. Bwana tusaidie sana. Nazungumza vitu, sikia. Tunatakikana kuwa naye sasa. Kwa nini? Nilionyeshwa ya kwamba nabii kuna mahali ameandika akasema, nilionyesha ya kwamba yani kama hujapokea mvua ya vuli ya masika upewi. Yani kama mvua ya masika haijakaa, na naomba ukasome Matukio ya Siku za Mwisho, Last Day Event, sura ya 14, inasema mvua ya masika. Mvua ya masika, kama hujapokea mvua ya vuli ya masika upati. Sikia. Yaani saa hizi kuja kwa mvua ya masika kunatazamiwa kama jambo la wakati lijao. Sikia anasema, tafuteni kuwa naye, ombeni kwa ajili yake, aminini kwa ajili yake. Lazima tuwe naye na mbingu inangojea kumtoa. Ni lazima wapendwa, tutafute kuwa na Roho Mtakatifu. Kama kuna vitu vya Mungu tusaidie tuweze kuelewa hiki kitu. Wapendwa, tunahitaji nguvu ya Roho wa Mungu kwa sababu Roho wa Mungu atatusaidia kukumbuka kila hatua. Na mambo mengi ambayo tunajifunza tutajifunza tukiyaelewa katika mtazamo sahihi. Maana mitazamo tuliyo nayo mingi ni ya uovu, na mimi nasema ukweli. Mitazamo tuliyo nayo juu ya Biblia, hata tunaposoma tu andiko, tuko nayo mingi ni mibovu, si katika uhalisia. Na mpaka sasa unajua nimejifunza kuto kumpinga mtu kwa haraka. Nafuatilia sana. Wewe sema mimi ninaenda kukaa. Mimi hata sipigizani kelele na mtu huko. Wacha kuhubiri. Na sasa hivi unajua sisi tunaohubiri online. Yaani mtu anakusikiliza, anajua kabisa wewe unafundishaga nini. Ila wewe hujui anafundishaga nini? Nini. Kwa hiyo ni kirahisi yeye kusoma akaelewa wewe unaamini nini. Kwa hata anaweza akakutafuta akiwa anajua kabisa kwamba huyu mtu anahitaji msaada. Na mimi napenda watu kama hao. Mwingine anataka tu kujua, labda hajui kweli, anahitaji msaada, pia naye anaweza kukupigia. Mwingine yuko na kazi ya kuchallenge kila mhubiri anayeibuka. Kwa mwingine yuko na challenge watu wanaofanya nini? Wanaohubiri. Yeye naye ndo kazi yake, si alipewa na Mungu gani? Mimi sijui. Si Mungu wa mbinguni. Maana jua msaada anaohitaji mhubiri ni wa kupewa, sio kuchallengewa, si ndio? Sasa kwa hiyo hata wewe brother anaweza akaibuka mtu kukuchallenge tu.
Ni kweli.
Nayo ni kazi hiyo ya watu wako nayo. Sasa ni sawa, we challenge, wakati una challenge kila mmoja anatimiza wajibu aliopewa na anasimama kulingana na zamu yake, bado kula yake. Hiyo sasa ndio uwejewe. Early Writings, maandiko ya awali, kurasa wa 70 anasema hivi: nilionyeshwa kuwa hakuna atakayeshiriki katika lile burudisho isipokuwa amepata ushindi wa kila dhambi izingayo juu ya kiburi, ubinafsi, kuipenda dunia na kila neno na tendo baya. Hakuna atakayepokea mvua ya masika mpaka amepata ushindi wa kila dhambi, kiburi, ubinafsi, kuipenda dunia na kila neno na tendo baya. Kwa hiyo tunapaswa kusogea karibu na Bwana zaidi na zaidi, sawa? Ili kuendelea kutafuta kwa dhati maandalizi yaliyo muhimu ili kutuwezesha kusimama katika siku ile ya Bwana.
Unaona hiyo? Unaona hiyo? Ngoja nikuonyeshe tena. Ngoja nikuonyeshe tena. Swali linaulizwa hivi. Inawezekana Wasabato wote wakapokea mvua ya masika?
Sio wote.
Si wote. Si ndio?
Ndio.
Okay. Ngoja nikusomee hapa sasa. Ngoja nikusomee hapa sasa. Ni 1SM selected message, sawa? Selected message volume 1, 1SM 122, 122, 122, 1SM 122. Anasema hivi, sikia. Je, tunategemea kuona kanisa lote la Wasabato likiwa limepokea uamsho?
Hapana.
Hiyo ni swali. Wakati huo nabii anasema hauji kamwe. Unasikia? Hamna, weka tu hapa hapa tu, ngoja uone. Na mvua ya masika itatukuta tu hapa hapa. Wamekaa kila siku wanachunguza lesoni. Najua kusudi la mwandishi. Kusudi la
mwandishi.
Yaani umeenda kutafuta kusudi la nani?
La mwandishi.
Mnajadili kabisa kusudi la
lugha ya picha.
Lugha ya picha. Bwana tusaidie. Sikia. Tunategemea kuona kanisa lote likiwa limepokea uamsho. Wakati huo hauji kamwe. Sasa ukiona hivyo, nabii anakanusha, anasema hiyo haiwezekani. Kwa nini? Sikia. Ukimuuliza kwa nini, anasema wako watu kanisani ambao hawajaongoka na wale ambao waliongoka ila wakarudi. Hiyo ni nyongeza yangu. Na ambao hawajaongoka sikia, watu kanisani ambao hawajaongoka na ambao hawatajiunga katika maombi ya dhati ya kudumu. Sikia, nakupa njia ambazo tunaweza tukapokea mvua ya masika. Hapa tumeona ni lazima tujisogeze karibu na mbingu kwa maombi na kujifunza neno la Mungu. Sawa pendwa, eh? Maana anasema wako ambao hawajaongoka, manake tunahitaji badiliko. Yaani ile unasikia matengenezo, eh? Unaamshwa kutoka usingizi wa kiroho, eh? Yaani uamsho na matengenezo ni kitu ambacho ni muhimu, eh? Unaamshwa kutoka kwenye usingizi wa kiroho, unaingia kufanya kitu kinachoitwa matengenezo. Matengenezo ni badiliko la kitabia. Kwa hiyo ukishafanya mabadiliko ya kitabia unakuwa umeongoka. Sasa wale ambao hawatafanya badiliko la jumla la tabia, sawa, hawatakuwa hawajaongoka, lakini hawatakuwa wamejiunga katika maombi ya dhati ya jumla, yani ya kudumu. Sawa, eh? Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni uongofu, badiliko la tabia linahitajika. Yaani uamsho, uongofu, uamsho na matengenezo, uamsho, matengenezo au badiliko la tabia, lakini na maombi ya kudumu na kujifunza neno. Sawa? Kuomba kwa kudumu, yani maombi ya kudumu sana. Anasema hivi, ni lazima tena tuingie kazini mmoja mmoja. Maana hizi ukienda General Conference, unaambia pastor, mchungaji wa mtaa, nahitaji tufanye mahubiri, spika zimo kanisani, wameweka mle. Si kwamba hawana mahubiri, wahubiri wapo. Ile spika zimo wapi?
Ndani zimetua.
Ndani ya makanisa. Kila hekalu ukiona jengo lile, ndani yake wengi sana wana maspika humo. Lakini hao maspika hawaendi kuhubiri tu, kufika tu kwa mtaa na kuanza kuhubiri. Hamna. Nakwambia sijui mpaka nini nini. Unasikia utaratibu utaratibu, hata wahubiri wa kwenda kuchukua maspika waende nao kwa mtaa, na wenyewe hawaendi, wanasubiri tena walipwe hela ndo wakahubiri. Ili niende kwa mahubiri ni lazima 150,000. Wainjilisti wajinga. Lakini pia zinaweza zikawepo spika, sawa? Zinaweza zikawepo spika wakakosekana watu wa kwenda kuhubiri. Maana yake kila mmoja amechukua kazi kwa dunia. Mtumishi, sasa utaendaje? Yaani wote wamechukua kazi kwa wapi?
Dunia.
Kwa dunia. Mwingine ni Daktari, mwingine sijui ni nani huko duniani. Masaa 8 yote anatumia kuanzia Jumatatu mpaka Sunday, yani anaanzia Sunday mpaka Friday. Anafanya kazi wapi? Dunia.
Duniani.
Yani kuanzia Sunday mpaka Friday anafanya kazi za dunia. Amekosa muda wa kwenda kufanya nini? Kuhubiri au kupeleka jumbe, hata kujifunza hajui, hataki. Yani kuomba kwake ni wimbo namba 12, wimbo wa utatu na kupiga magoti na kulala. Hamna ombi, hamna nani, hamna somo pale la kujifunza. Akijifunza ni lesoni. Najua leo Jumatatu lesoni na
mwongozo wa Biblia.
Mwongozo wa kujifunza Biblia. Yaani huwezi yani mwongozo mimi najuaga ni roho. Leo ni nini?
Ni lesson.
Hiyo ni hatari sana.
Ni ka kitabu.
Ni ka kitabu. Hiyo ni hatari sana brother. Kwa hiyo wingi, speaker na vifaa vyote vinaweza vikawepo, lakini akakosekana mtu wa kuondoka na kwenda kuhubiri huko kwa mtaa. Kwa nini? Watu wote wamechukuana na dunia.
Dunia.
Hakuna mtu aliyejitoa. Sasa hao ni wafanyakazi wa serikali wote, wengine wameajiriwa huko. Hao ni wafanyakazi wako kwa serikali kuanzia Sunday mpaka Friday wako kwa serikali, hawako kwa kiwanja kuhubiri. Halafu hao nao wanaofanya kazi serikalini masaa yote hayo, Jumamosi ndio kwa kanisa wanakuja. Hayo masaa yote umeyatumia kwa serikali kufanya kazi za serikali, wewe utasema ni mfanyakazi wa kanisa?
Hapana.
Hapana. Wewe umefanya kazi ya serikali na kanisani hauko. Maana kanisa halipimwi kwa wingi wa watu, kanisa linapimwa kwa wingi wa watumishi.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuingie kazini mtu mmoja mmoja. Sikia, namalizia sentensi ya mwisho 1 SM 120 122. Sawa? Naomba niseme hii sentensi maana ni ya muhimu sana. Ni lazima tuombe zaidi na kuongea kidogo. Yaani zama hizi ni kuomba na kuongea kidogo
sana kidogo.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kujikabidhi kwa Mungu kinahitajika. Kujikabidhi kwa Mungu wapendwa. Tujikabidhi sana kwa Mungu. Dunia hii tunayoishi kwayo wapendwa, si mahali hata pa kukaa saa hii. Na mimi nilikuwa nashangaa hizo hotuba zote za Trump. Unajua haya mambo tumeyapitia sana kwenye masomo mbalimbali. Hotuba zote za Trump anazodai hizo, sijui kama tutakutana na hii zahama hivi karibuni. Ule ushindi ule unaweza ukaamua mambo mengi sana. Na ninazungumza na kila Mwadventista msabato bila kujalisha yuko wapi. Mimi ujifiche kwenye General Conference sawa, ujifiche kwenye matengenezo sawa, lakini tuna kazi ya kufanya. Na Bwana atusaidie. Naamini Bwana tumeweza kuelewana, si ndio?
Ndio.
Tuko na wakati wa kufanya kazi ya mtu mmoja mmoja, si jengo, si jumuiya, sawa? Kuomba sana. Uamsho na matengenezo ni kitu cha msingi sana. Kufufuliwa kutoka kiroho na kufanya nini? Na kufanya badiliko la kitabia wapendwa, na kujikita sana kwenye kujifunza neno la Mungu. Tunakoelekea, kama utasoma neno la Mungu na kuwa na roho wa Mungu, mimi nakuhakikishia tutashindwa. Matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 70. Ukurasa wa 70 ya Kiingereza, Last Day Event 70. Amezungumza akasema, wako watu wanaohubiri leo. Hii ngoja nitaiweka kwa video. Wako watu wanaohubiri leo katika pulpiti za SDA. Ni wahubiri wazuri, lakini wakichukuliwa kutoka kwa wale wanaoamini jumuiya yao ile, akaondolewa pasta wao, akachukuliwa yeye mwenyewe akapelekwa kwa mahakama kujibu shitaka, maana ndio watapelekwa huko watu wa Mungu hivi karibuni. Hawataweza kutoa sababu zinazoridhisha juu ya imani yao. Watakuja kugundua ujinga walio nao.
Kwa tunatakikana wapendwa kusoma Biblia na kujifunza na kuomba Roho wa Mungu kuliko kipindi kingine chochote. Roho wa Mungu anahitajika ili kutuepusha na deception iliyopo, madanganyo. Elimu ya kweli ni nyingi na elimu za uongo ni nyingi, zinalipuka, ni kulipuka tu. Bila Roho wa Mungu na kujifunza sana, hakuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufikia kiwango ambacho Mungu anataka tufikie. Roho wa Mungu, kujifunza sana Biblia na maombi. Ni wakati ambao tumefikia huo. Wapendwa, naomba niishie hapo. Bwana na awe nanyi, akubariki na kukuongoza kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Kuna mtu yuko na jambo?
Ile ya kuchomeka kundolisha chani.
Basi tuombe.
Ile ulichomeka kundolisha chani.
Basi tuombe wapendwa, kwa kuhitimisha, eh? Haya, tuombe. Baba yetu mwema unayetupenda, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako. Asante kwa wakati ambao umetupatia kujifunza neno lako na kujua ni nini kinatupaswa kutenda. Tusaidie Baba, tubaki katika kujifunza. Tujalie Roho wako mwema, ndilo hitaji letu. Utusikie toka juu mbinguni, utunyeshee mvua yako, burudisho pekee la roho zetu. Usitunyime, kwa sababu hiyo ni ahadi yako. Uwe nasi ukitujalia sawasawa na mapenzi yako. Mtoto wako anayenisikiliza huko mtandaoni na wale ambao tuko hapa, Baba, tunajikabidhi miguuni pako. Tusaidie sote, takasa roho zetu, nia zetu, miili yetu na mawazo yetu. Sante kwa kuwa utatenda na ya kuwa utakuwa pamoja na kila mmoja wetu, maana tumeomba kwa imani tulio nayo kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina.